Ametoa wito huo wakati akifungua kikao cha pamoja na wadau kutoka taasisi za kijamii kujadili masuala ya uelimishaji wa elimu katika jamii kilichofanyika Raha Leo mjini Unguja. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ZAECA ACP Ahmed Khamis Makarani ameeleza kupitia taasisi hizo itakuwa rahisi kuifikia jamii. ACP Ahmed amesema ni muhimu jamii kupatiwa elimu juu ya masuala ya rushwa, akiongeza kuwa ili kudhibiti ni lazima kushirikiana na taasisi za kijamii ili kujua namna gani nzuri ya kuzuia rushwa.
Kwa hiyo tunatoa elimu. Moja, tunashirikiana na makundi yenu nyinyi ya Ngoza kwa pamoja. Sasa ndio tunaziendea hizo jamii zetu kwenda kuzipa elimu kwamba hey, rushwa ni mbaya na kadhalika. Lakini kazi ya pili tunadhibiti. Katika kudhibiti pia tunaweza tukashirikiana na nyinyi katika kufanya udhibiti wa rushwa. Tunatoa ushauri vile vile, ni wajibu wetu sisi kwa katika hiyo sehemu ya kwanza kutoa ushauri wa namna gani. Tunawashauri mashirika ya umma, taasisi za binafsi, wafanya biashara na makundi yote kwamba hey, namna gani nzuri ya kuzuia rushwa au rushwa isitokee katika sehemu zetu za kazi. Kwa hiyo katika maeneo yote haya matatu tunahitaji jamii, tunahitaji taasisi za kijamii, tunahitaji mashehe, tunahitaji NGOs, tunahitaji makundi yote ya kijamii, twende pamoja.
Kwa upande wao, watoa mada katika kikao hicho cha pamoja wamewataka wadau hao kuwa mabalozi wazuri katika jamii zao kwa kutoa elimu na kushajihisha ili kulenga maendeleo endelevu.
Hiyo sisi kama ni asasi za kiraia tuwe mabalozi wazuri kutoa elimu na kuwashajihisha wanajamii na wengine wao, au hata asasi za kiraia nyingine zisimamie katika kuhakikisha uwazi na uwajibikaji au kusimamia maamuzi yanayotolewa katika maeneo ya miradi ambayo inafanyika katika eneo lao.
Yaani malengo ya maendeleo endelevu. Sasa kwa sababu ya kukosekana kwa rasilimali tukasema hili tuliingize humu humu. Kwa hiyo tukawa tunatekeleza programu mbili kwa pamoja. Tunaelimisha kuhusiana na masuala ya malengo endelevu, malengo ya maendeleo endelevu, na vile vile tukawa tunakuza uelewa kuhusiana na masuala ya rushwa.
Nao washiriki wa kikao hicho wametoa michango yao mbalimbali na kuitaka ZAECA kuwa pamoja nao katika kufanikisha changamoto nyingi zinazozikabili taasisi zao wakati wa kuripoti taarifa za rushwa.
Rushwa lina maana pana kidogo, litofautiana. Neno rushwa halina maana pana sana, halina maana pana. Neno lenye maana pana ni ufisadi. Neno lenye maana pana ni ufisadi. Rushwa ni sehemu ya ufisadi.
ZAECA tujengewe build capacities hawa watendaji au hawa wadau, namaanisha tuwe kitu kimoja. Ina maana kama kuna mtu hajui UN protocol, lazima kichwani aijue. Huwezi kufanya kazi bila kujua sheria ama taratibu.
Wanawake wamekuwa wanadhalilishwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa, madalali kwenye masoko.
Asasi za kiraia ni miongoni mwa wadau wakuu walioainishwa katika mkakati wa kuzuia rushwa na uhujumu uchumi wa mwaka 2017 hadi 2022. Hashim Kasim, ZCTV, habari.